Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo la fiqh na bado tupo katika utukufu wa misikiti. Tunaendelea na sehemu ya tatu na ya mwisho kuhusu baadhi ya ahkam za masajid, baadhi ya ahkam za misikiti. Ndugu zangu Waislamu, musalla an-nisai lahu hukmu al-masjid, sehemu ya kusalia wanawake inapewa na hukumu ni msikiti, yani ipo katika eneo la msikiti. Kwa hivyo la yajuzu li sahibi alhadath alakbar, haijuzu yule ambaye mwenye hadathi kubwa kama yule aliyepata hedhi na nifasi, dukhuluhu, kuingia ndani ya msikiti. Wayajuzu limraati, na inajuzu kwa mwanamke antusallia fihi, kusali ndani ya sehemu maalumu iliyotengwa kwa ajili ya wanawake, akasali mule alfaridhata, sala za fardhi, walnafila, na sala za sunna, ma jamaati almasjid, pamoja na jamaa ya msikiti. Idha kana almusalla khalfa almasjid, ikiwa hiyo sehemu eneo lipo nyuma ya msikiti, au muhadhiyan lisufufihi, au imeambatana, yani ipo karibu na safu za hiyo jamaa. Illa in tala alfasil baina almasjidi walmusalla, illa kama itakuwa itarefuka kizuizi, yani ikawa eneo liko mbali, msikiti uko mbali na sehemu ya kusalia wanawake iko mbali. Fala taktadi nisau, basi haina haja wala haifai kwa wanawake kuwafuata au kumfuata imam katika sala ya fardhi. Ama ikiwa sala za sunna kama sala za tarawehe, fayutarakhasu fiha ma la yutarakhasu fi faraidh, zitaruhusiwa, yani utaruhusiwa kusali sala tarawehe kile ambacho hakiruhusiwi katika sala ya fardhi. Kwa ufupi ni kwamba eneo la wanawake lililotengwa wanaita musalla nisa, yani sehemu ya kusalia ya wanawake maalumu, ikiwa iko nyuma kabisa ya msikiti au imekamatana, ipo karibu pembeni au kulia, na iko ndani ya eneo la msikiti, basi atasali sala ya fardhi ya sunna pamoja na jamaa. Ama ikiwa eneo la msikiti liko mbali na sehemu ya kusalia wanawake, basi haitoruhusiwa ikiwa atafuata jamaa, ikiwa ni sala ya fardhi. Ama ikiwa ni sala ya sunna kama tarawehe na sala nyingine za Idi, basi hakuna tatizo kama atakuwa mbali na eneo au eneo la msikiti. Naam, hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, yajuzu limraati as-salatu fi almasjid, inafaa kwa mwanamke kwenda kusali msikitini ikiwa sala ya fardhi au sala ya sunna, illa anna salataha fi mamlakatiha aula biha, ila sala yake kama taisali katika eneo la alilomiliki yeye, yani ikiwa nyumbani popote, basi ni bora zaidi. Qalat Ummu lmuminin Aisha radhiyallahu anha, anasema law adraka rasul sallallahu alaihi wasallam ma ahdatha an-nisa lamana'anhunna almasjid, lau angediriki na kufahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile kinachozushwa kwa wanawake, basi angewazuia wasende msikitini. Kama muniati nisau, kama walivyozuiliwa wanawake Kwenda kusali msikitini katika Bani Israil. Ar-Rabi' anasema kuzuliwa huko wanawake kwenda msikitini min ajli ma ya'malna min al-'itri war-rihi wat-tibi, kwa kile wanachokifanya na kukizoea, kujitia manukato, kujitia mahali udi, kujifukiza. Fayadkhalna bihi almasjida, wakawa wanaingia msikitini na hali wako hivyo. Wayashghalna bihi nnas, na kuwashughulisha watu ani sala, juu ya sala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio baadhi ya ahkam za ndani ya msikiti, na itakuwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho. Wallahu a'lamu ahkam.